Ambaye anatawaliwa na sentensi hizi, hii moja imegeuka kuwa gereza. Japo mwili wake uko huru, lakini akili zake zimefungwa. Na mtu aliyefungwa ndani, fikra zake hawezi kufunguliwa na kubadilishwa kwa kubadilishwa mazingira yake peke yake. Ndio maana Paulo mtume anasema mgeuzwe nia zenu na kufanywa upya. Hakusema mgeuzwe kwa kubadilisha nyumba, hakusema mgeuzwe kwa kubadilisha marafiki. Alisema kwa kubadilishwa, kufanywa upya nia zenu, kwa sababu maisha hubadilika pale akili inapobadilika. Maisha hubadilika pale akili inapobadilika, ndio maisha yanabadilika. Hakusema marafiki, hakusema nyumba, badilisha sofa, kochi. Alisema nia zenu zifanywe upya. Uanzie pale siku ya kwanza ambapo ulikanyaga mamlaka kwa mzee wa upako. Anzia hapo kwa upya. Ya kale yote yapite na aishie mbali. Kama akili haijabadilika, maisha hayatabadilika. Watu wengi hawashindi kwa sababu ya maisha, wameshindwa kwa sababu maana walioyapa maisha. Hawashinda maisha, wanashindwa sababu ile maana ambayo maisha wameyapa. Si tukio linalosumbua mwanadamu, bali tafsiri ya hayo ambayo yametukia ndio kinachosumbua binadamu. Sio tukio, tafsiri. Hii ndio sababu watu wawili wanaweza kufilisika. Mmoja anaona mwisho, mwingine anaona mwanzo mpya. Wawili wanaweza kuachwa kwenye ndoa. Mmoja anaona maisha yamekwisha, mwingine anasema nimeumia, lakini Mungu bado anaweza kuniandalia sura mpya, maisha mapya. Kwa kuna watu wengine wameachwa kwenye ndoa, anaamini maisha ndio yamekwisha. Mwingine anasema sawa, nimeumia, lakini Mungu bado anaweza kuniandikia sura mpya ya maisha yangu. Kuna mwingine kazi kapoteza, basi anaona hata thamani yake imepotea. Na kuna anayepoteza kazi lakini bado anatambua kuwa thamani yake haikuwa kwenye mshahara, bali kwenye makusudi ya Mungu Baba ambayo yamewekwa ndani yake. Tofauti yao sio tukio, tofauti yao ni tafsiri. Tafsiri ndio uzaa mwelekeo. Ukishajiridhisha kwamba uko mali sawa sawa, yakaja mabaya, uwe mtu wa kutafakari. Maandiko yanasema kuna mabaya mengine Mungu ameyaruhusu kama shule ya kupeleka viwango vingine. Kuna milango inafungwa kwa sababu ya usalama wako. Iko milango inafungwa kwa sababu ya usalama wako. Sio kila mlango unaofungwa. Mimi chifu hapa, ukinitokea ubaya sina mashaka na Mungu wangu. Najua Mungu ameuruhusu, ana makusudi yake. Huu ubaya umenitokea, Mungu ameruhusu, ana makusudi yake. Maana mbele yangu hakuna atakayesimama, mbele ya maombi yangu hakuna atakayesimama. Hata kama kwa wakati huo akili yangu haina matunda, lakini naamini bado Mungu hajaniacha. Nipo hapa, nimeumbwa kwa mfano wake, nitekeleze makusudi yake. Ninaamini katika hili nitamuona Mungu. Maana anayeanguka huwaga imara kuliko ambaye hajawahi kuanguka. Anayeanguka huwaga imara kuliko ambaye hajawahi kuanguka. Mtu akianguka afu akainuka, kaa naye mbali, anakuwa very strong, anakuwa imara sana. Maana anajua mengi. Samson alipoanguka hakufa na watu 1000. Alipoinuka tena aliondoka na maelfu ya watu. Yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Tafsiri. Tafsiri ndio uzaa mwelekeo. Paulo hakuruhusu jana iamue kesho yake. Labda ile jana nzuri iamue kesho yangu. Mimi mzee wa upako nimeingia hapa zaidi ya miaka 30. Nikitafakari mema Mungu aliyotenda hapa. Ili eneo lilikuwa nauzwa sasa hivi kwa leo nikaa bilioni 1. Hata 100 hatuna. Leo tumejenga madhabahu.
Kitu ambacho kilikuwa jaribu uzito. Hayo nikiyakumbuka, ninaamini hofu inakwisha na Mungu anatenda tena. Lakini yale yote mabaya yote ambayo yameumiza maisha yangu, sina sababu ya kubeba. Watu wengine wafiki kule, maana kwenye migongo yao wamebeba mawe ya kushindwa kwao jana. Unatembea kuna mawe mgongoni, utafikaje mtu wa Mungu? Paulo alikataa kuruhusu jana iamue kesho yake. Ndio maana leo tunasema leo Baba anakwenda kujidhihirisha. Baba anakwenda kujidhihirisha. Kesho binti yangu ukienda kufungua biashara yako ya kuuza samaki au nyama choma au matembele au mchicha, Jumamosi kuuza hata senti 5, kesho Jumatatu wewe jipige wanja. Yaani uwe kama Jumamosi uliuza mamilioni. Sio unakwenda kesho Jumatatu na maumivu ya kushindwa kwa Jumamosi. Sio unaenda kwenye biashara muogo, sio watanunua mchicha wangu leo, maana Jumaa ulinidodea. Unapiga wanja mpaka hapa, lipstick mpaka hapa. Unapiga poda. Unasema Wafilisti mmefukia kisima na chimba kingine katika jina la uwezo la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.